Hi guys, it's me once again, Transformative as always. Remember to subscribe, press that notification button because you need to get latest news. Mm-hmm. Good. Now I want to continue with this mambo ya nini kuwa na watoto outside wedlock because it is very very stressful. I remember a story that was shared, I think in church, about a girl who confessed about aliua mtoto wake. Umeona? Na aliua mtoto kwa nini? Kwa sababu alipata huyo mtoto na sasa huu mtoto saa zile ako na nini, anapata maboyfriends wengine, unajua akiwa na boyfriend huyu mwingine because ako na my boyfriend anawa change change, unaona, mtoto analia, so akaona huyo mtoto anamkatizia, umeona, huyu mtoto amfanya nini? Anamkatizia, so akamnyoresha. Aya, yeah, alinyoresha mtoto. So you can imagine people go to that extent, and that is what ladies are doing. A lady gets a baby, umeona, because si niliwaambia hapo awali they are there talking about ni kupata mtoto mapema, mapema. Sijui unataka mtoto mapema upeleke wapi? That's the question. Then you know they get those kids mapema hivyo at 20 or 21 or 20 whatever. Then akifikisha 25 anakutana na jamaa mwenye anampenda who wants to marry her. Umeona? Somebody who feels, age 25, now this is a mature girl, mature lady, I want us to marry. And definitely this man gives conditions. I don't want a baby and a lady who has a baby. Hiyo, that is unacceptable. What does she do? Unatafuta namna ya ku eliminate that 5-year old or 2-year old or 1 year old. Unaona, mtoto wako mwenye ulikuwa ukijigamba pale at mimi nitapata mtoto mapema, ni vizuri kuwa na mtoto mapema. Ehe. Sasa umepata jamaa hapa amepatiana conditions, wewe ushaamua sasa wewe haujazaa na wewe ndio ulikuwa na raha na furaha ya kuwa na kupata mtoto. Umeona vile dames wanatesa watoto. Umeona vile wasichana wanaua watoto, wananyonga watoto, wanafanyia watoto vituko. Mwingine atachukua mtoto hata apeleke huko nyumbani, hata hana shughuli, haendangi kuangalia mtoto, ameachia mamake mtoto, hatumi hata pesa kwa sababu she is very busy becoming a wife to this new man in her life. Umeona? Huyu new life anamwambia, oh, I want us to start having kids very soon. I mean, because mimi niko sawa, I'm ready. So if we can start having children as soon as possible, the better. Yeye ndio huyo ana mimba. Unajua amejifanya yeye hajaizaa, hana mtoto. Saa hiyo hata nyumbani hawezi piga simu kwa sababu hataki huyu bwana yake huyu ajue she's ever been, I mean, she has ever had a baby. Now, those are the kind of behaviors people are doing. Those that, I mean, watu wako nao hapo nje. Na unajua hiyo ndio sasa inadhulumu society, inadhulumu watoto. Watoto wanazaliwa, wameteswa teswa, mtoto ameishi na mateso miaka yake yote, ilhali mamake yuko pale. Huyu jamaa kidogo atakuja kuambiwa, oh, mama, huyu bibi yako ana mtoto basi, na tayari yako na mtoto wako. Haya, ulinidanganya. Wakati huyu jamaa ana realize there is dishonesty in the relationship, even him he's taking off. He leaves you with the baby. Si ndio? Umebaki na huyu mtoto wako na yule mwingine tena. Sasa huyu pia ameingia laini ya kuchukiwa. Umeanza kuchukia huyu mtoto. Huyu mtoto hata hakupiga ripoti anataka kuzaliwa. Wewe mwenyewe jua kutumia mimba ili upate bwana. Na hizo ndio vitu tabia watu wanafanya ambazo hazifai, na wasichana wanafanya hizo vitu, ni watoto wanadhulumiwa hapa. So that is why mimi I am very apprehensive about having kids outside wedlock. There is no point of you having a kid ati uwe na mtoto mapema, ati sijui vitu kama hizo. Wewe pata mume wako, kuwa na your husband, mpate watoi wenu. Kikiumana labda he dies, you become a widow. When that, hiyo sasa tunajua watoto ni wanajua kwao, they have their identity. Kikiumana labda something happened, mme divorce, that happens. Watoto have their identity. Hizo ni vitu za kawaida zinafanyika. Lakini wewe kuzaa ukiwa shule huko koleo umezaa, unaenda kudanganya mtu mwingine hujazaa, unapata mtoto mwingine tena, you go to a third one. Those kind of things are unacceptable. Those are too, too bad. Hazifai kwa society, kwa sababu ni mtoto anapata mateso. Kwa hiyo tafadhali, wenye wanafanya hivyo, fikirieni before you start behaving in that way. Ama vipi?